Man of God. Kuna watu duniani hapa tangu akiwa mimba, tangu utotoni kwao, wajumbe wa kuzimu wameingia ndani yao, wamegeuka na kuwa kisukari. Baada ya muda wanageuka wanakuwa kansa. Baada ya muda wanageuka wanakuwa kichomi. Baada ya muda wanageuka wanakuwa kifafa. Baada ya muda wanageuka wanakuwa utasa. Yaani pepo anageuka atakavyo. Kama usipojua, pepo mchafu anaweza akakuchezesha kindumbwendumbwe. Leo akawa kichomi, kesho akawa maskini, kesho kutwa kukataliwa, mtondogoo kifafa, kesho kutwa utasa. Anazunguka. Dawa sio kwenda hospitali. Na ndio maana mimi I do encourage people, kama umekwenda hospitali mara tena na tena kwa tatizo lilo nalo, achana na mambo ya hospitali. Kama umekupa dozi, tumia dozi, lakini njoo kwenye maombi pia. Huyo ni pepo mchafu anatakiwa kuachia kwa jina la Yesu. We have people ambao wana suffocate from the oppression kwa our spiritual messengers. Kuna messenger wa kiroho wanaowatesa watu. Robo tatu ya ulimwengu, they are possessed by demon. Robo tatu ya watu ulimwenguni, matatizo walionayo yanasababishwa na wajumbe wa kuzimu. Kuna wajumbe wa magonjwa, kuna mapepo wachafu wanaoweza kuingia ndani ya mtu wakageuka wakawa ugonjwa wa kisukari. Kuna mapepo wachafu wanaweza kuingia ndani ya mtu wakageuka wakawa kansa. Kuna wajumbe wa kuzimu wanaweza kuingia ndani ya mtu wakageuka wakawa roho ya uongo. Tuliangalia habari za Ahabu mfalme wa Israeli, alikwea Ramoti Gileadi kupigana vita, mapepo wachafu wakakaa kwenye vinywa vya manabii wake kama roho ya uongo, wakamdanganya akaenda akafa.